Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana wapendwa wetu wote katika kipindi kingine tena cha BIBLE Study. Kama kawaida, vipindi vyetu vya BIBLE Study vinaletwa na Kanisa la Umoja lililopo Dallas, Texas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kingine tena cha kuweza kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Vipindi vyetu vinakuwa kila Alhamis kuanzia saa 1 mpaka saa 2 kamili, na Alhamis ya mwisho wa mwezi tunakuwa na kipindi maalum cha dakika 90, kipindi cha maswali na majibu. Basi bila kupoteza muda, ningeomba nimkaribishe Brother Jerry Mkony ili aweze kutupa utaratibu huu wa siku ya leo na kuweza kuendelea na kipindi chetu cha leo. Karibu Brother Jerry.
Amen. Basi nafasi kwa kushukuru kwanza dada Prisca kwa kunialika na niwakaribisha wote kipindi chetu cha BIBLE Study, kipindi kinachorejea kwa hisani ya makanisa ya Umoja, makao makuu yetu ya Dallas, Texas. Kanisa lipo ulipo kimtandao. Tunamshukuru sana Mungu kwa siku ya leo ikiwa ni Februari ya 12 mwaka huu 2026 kwa hapa Marekani, nyumbani East Africa ni tarehe 13 tayari. Tunamshukuru Mungu sana katika hilo. Kwa siku ya leo ni mwendelezo sasa wa kipindi ambacho tumeanza wiki jana, na kipindi hichi just kuwakumbusha, title ilikuwa ni wajane na wagane, wajane na wagane. Sehemu ya kwanza zilifundishwa naye mkufunzi Dr. Enoch Mlika ambaye anatoka Tanzania Marriage and Child Care Foundation kule nyumbani Tanzania. Sehemu ya kwanza ilikuwa ni mabadiliko na changamoto za kuondokewa na mwenzi. Siku ya leo itakuwa ni sehemu ya pili, nuru ya Biblia kuhusu wajane na wagane. Naam, naomba kwanza uchukue nafasi hii kuwa shemasi pale pale ulipo, ile flyer ama chochote kilichokukumbusha katika kipindi, tafadhali na kuomba ukiforward kwa watu wengine watatu popote pale walipo, ili tuwaambie kwamba kipindi chako cha BIBLE Study kwa lugha ya Kiswahili cha Umoja Church kipo hewani. Naam, nitaanza tu kuishia wiki jana and then nitakupa utaratibu utakuendelea kwa siku ya leo. Wiki jana mwalimu alifundisha kwamba kuna mabadiliko na kuna changamoto za wajane na wagane. Akasema kwamba badiliko kubwa la kwanza ni kitu alichotamka kutoweka kwa sisi na kuzaliwa kwa mimi, kwamba mlikuwa pamoja lakini mmoja wenu ametwaliwa. Sasa kunakuwa kuna badiliko la matumizi ya lugha za kawaida tu katika mazungumzo, lile neno la sisi linabadilika kuwa mimi, na akajikita zaidi kwamba kuna sababu nyingine za mabadiliko ya kihisia na kisaikolojia. Lakini akasema kwamba sio mwisho wa mahusiano bali ni mwanzo wa huyo mtu kuanza kujitafuta upya. Akazungumza vile vile kwamba kuna sehemu ambazo wajane na wagane wanafanana. Akasema kwamba ni kitu anaita stages of grief, kwamba cha kwanza kuna hali ya mshutuko, kwamba kuna hali ya ganzi, kuna hali ya akili kutokuamini kilichotokea kati ya mwenzi wako, especially kama huyo mwenzi ameondoka ghafla. Lakini katika hizo stages za grief inafika hatua nyingine, alisema kwamba hii ni hatua ya hasira, kwamba kuna baadhi ya watu wanaanza kuwa na hasira sio kwa binafsi yao, lakini katika yale mazingira. Kuna wengine wanachukia wauguzi, wanahisi kwamba hawakufanya jambo jema kwa mtu ametwaliwa. Wengine wanachukia hospitali ile ambayo labda marehemu alikuwa pale mpaka dakika za mwisho. Wengine wanafikia kumchukia mpaka Mungu, kwamba kwa nini umefanya hivi, kwa nini umemchukua mwenzangu. Na wengine wanamchukia hata marehemu mwenyewe, kwamba kwa nini umeondoka na umeniacha na hali fulani, labda umeniachia watoto wadogo, umeniachia biashara, sijui kinachofanyika na kadhalika, umeniachia mortgages na vitu. Kwa hiyo ni hali ambayo inakuwepo kama stages of grief. Mwalimu alizungumza kwamba vile vile kuna hali ya kujilaumu, kwamba mtu anakuwa na hatia fulani, kwamba labda kulikuwa kuna magomvi kabla yule mtu hajafariki ama hajaondoka, na baada ya kuondoka kwake basi unabakia kujilaumu kwamba we didn't resolve hicho kitu. Kuna kitu kinaitwa msongo wa mawazo huku Marekani inaita depression, kwa mtu anakuwa katika depression, anakuwa na anxiety, kwamba sasa inavyoonekana nitazeeka mwenyewe, mwenzangu ameshaondoka na kitu kama hicho. Lakini hizo stages akasema kwamba inafika sehemu kwamba kuna kitu mwalimu alitamka acceptance and adaptation, kwamba kuna hali ya kujikubali, kwamba kidogo kidogo sasa anaanza kukubali kwamba hicho kimetokea. Na mwalimu anasema kwamba ni kizuri kisaikolojia kwa sababu inaanza kupunguza sasa machungu, anaanza kuelewa hali kwamba hicho kimeshafika na kitakuwa hivyo na kiwezi kubadilika tena.
Lakini hizi ni sehemu ambazo watu wanafanana, wajane na wagane. Akazungumza vile katika zile sehemu ambazo kuna kutofautiana kati ya wajane na wajane, na alisema zaidi zaidi kihisia ama kisaikolojia, kwamba kwa wajane ambao sasa ni mwanaume, mwanaume ndio mgane, mjane ni mwanamke. Kwa wanaume wajane, alisema kwamba kuna changamoto za kusimamia majukumu. Akasema kwamba mara nyingi katika maisha ya ndoa, especially sisi ya Kiafrika, swala la house management pale anakuwa anafanya mama. Yeye ndo anajua kwamba watoto watakuwa wanakula saa ngapi, watakula kula vipi na kadhalika. Mwanaume kazi yake ni kwenda kutafuta na kuvileta, vinapangwa kwenye fridge. Sasa akiwa ameondoka yule mgane, sasa yule baba, hilo jukumu linaingia pale kwake, na kutokana na kuto kujiandaa na wanaume wengi, mfumo dume kutokuhusika sana mambo kama hayo, inaleta sasa shinikizo la huyo mtu kuoa, kujaribisha kuziba ule upweke na kujaribisha kusimamia yale majukumu. Then kitu kingine akasema kwamba kwa wanaume unfortunately, swala kubeba mambo mazito moyoni sio kitu ambacho tumepewa. Kwa hiyo inakuwa ni tatizo lingine. Akazungumza kwamba vile kuna usala la utoaji wa hisia, kwamba mwanaume anakufa nacho na tai shingoni, lakini amuondoa kidogo kidogo, kwamba ile silence yake inamletea matatizo na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo mwalimu alikuwa amepita katika sehemu hizo, na kwa siku ya leo basi ni sehemu ambayo tunaingia katika sehemu ya pili, na kama ukiangalia katika ile flyer yetu ambayo unayo, na nitajibisha kurudi hapa kwa haraka kabisa kwenye flyer yetu ile, sehemu ya pili ambayo tutakuwa tunaingia kwa siku ya leo ni ile sehemu ya Biblia, kwamba nuru ya Biblia kuhusu wajane na wagane. Sasa kutoka mabadiliko kidogo vile katika kipindi ambacho kwa siku ya leo tutakapopeleka, mwalimu alinitaarifu mapema kwamba amepata dharura, inawezekana asiweze kuwahi kipindi, lakini katika mazungumzo yale pamoja na dawati tuweze kujiandaa na tukasema kwamba okay, kipindi kitaendelea kwa namna nyingine tofauti, na namna hiyo basi itakuwa ni kupitia baadhi ya point ama maswali ambaye mwalimu alikuwa ameshaweza kuyaandaa kwamba haya ikitokea kwamba hata kuwepo basi tutaenda nayo. Na kwa sababu hiyo basi dawati iliweza kupata nafasi, na mshukuru Mungu kwamba kipindi cha mwanzo tulifundishwa na profesa huyo Mluka, tukaweza kumpata profesa mwingine ambaye tutakuwa naye sasa hivi hapa, nitakuwa naye katika mdahalo. Tutapitia baadhi ya point pamoja na maswali fulani ambayo tunaweza tukawa nayo kutoka kwenye dawati, and then of course tutawashirikisha na nyinyi wote katika hilo. Kuchukua nafasi basi naomba nimkaribishe ambaye nitakuwa nimekaa naye katika dawati kwa siku ya leo, mtumishi wa Mungu wa jina Dr. Jerry Mgwamba kutoka pale Houston, Texas. Mtumishi, kwanza nikushukuru kwa utayari wako na nimefarijika kabisa kwamba nitaweza kuwa pamoja nawe katika sehemu hii katika somo hili la huyu mnamuita kijana wako, kwa sababu najua kwamba ni mojawapo kati ya vijana ambao ulioraise kiroho. Simu yako ipo katika mute, kama ukibonyeza alama nyota nambari 6 utakuwa hewani. Karibu Dr. Mgwamba, japo usalimie kwanza. Amen.
Ya basi na mimi napenda kuwasalimia katika jina la Bwana.
Asante sana.
Furahi pia kupata mwaliko kuungana nanyi kwenye prayer line siku hii ya leo, na kipekee kwenye kutafakari nadhani tuseme kama homework aliyotuachia mkufunzi wetu anaendelea na somo lake hasa. Lakini nadhani sisi tupo, lakini uwepo wangu ni kwa ajili ya kutoa vidodoso ambavyo vitatuendeleza kwa pamoja kuendelea kutafakari au kujifunza haya ambayo mwalimu alitaka tuyaanze kuyafikiria au kuyazungumza.
Amen. Amen, amen. Na yapo yatakuwa mengi ya kutosha. Na kabla sijaingia huko basi, naomba nimkaribishe kiongozi wetu, mzee wa maono wa huduma zetu za Umoja Church, Reverend Dr. Absalom Nasua, atufungulie kwa sala, and then tutaingia katika moja kwa moja katika ile homework ambayo tunazo ya kipindi cha siku ya leo. Dr. Nasua, karibu.
Amen. Asante sana, na mimi nishukuru kwa ajili ya dawati lako dada Prisca na Wejeri kwa mdahalo mlioandaa. Basi nifungue kwa maombi. Baba na Mungu wa rehema, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa kibali ulichotupa cha kusogea mezani mwako ili kujifunza moja na mwenzake.
Nakwenda kuwaweka watumishi wako wanaosimamia mada hii, Provost wetu Dr. Jerry Mgwamba pamoja na Jerry Mkony, na sisi wote tutakao kwenda kushiriki. Tunajiweka mikononi mwako tunapoanza kipindi chetu hiki, katika jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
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 Amen. Amen. Amen. Amen. Naam, basi nitaanza moja kwa moja na wajina. Leo ni Jerry na Jerry katika studio. Mkuu, kitabu cha Kutoka, na nitasoma hivi na natamani kwamba na wengine tutaweza kufuatilia. Kutoka 22, Kutoka 22 nitasoma kuanzia mstari wa 22 mpaka wa 24. Hii ni Kutoka 22, 22 mpaka 24. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Anasema, usimtese mjane yoyote aliyefiwa na mumewe, wala mtoto yatima. Ukiwatesa watu hao katika neno lolote, nao wakanililia mimi, hakika yangu nitaisikia kilio chao, na hasira yangu itawaka moto, nami nitawaua nyinyi kwa upanga, na wake zenu watakuwa wajane, na watoto wenu watakuwa mayatima. Andiko kali kidogo, tasoma tena hapo. Usimtese mjane yeyote aliyefiwa na mumewe, wala mtoto yatima. Ukiwatesa watu hao kwa neno lolote, nao wakanililia mimi, hakika yangu nitasikia kilio chao, na hasira yangu itawaka moto, nami nitaua nyinyi kwa upanga, na wake wenu watakuwa wajane, na watoto wenu mayatima. Mkuu, ukisikia maneno kama haya, maandiko kama haya, yanakufundisha nini? Yanasema nini kuhusu tabia ya Mungu kuhusu wajane na wagane?
Basi takwenda kwa kuwa swali letu ni kuhusu tabia ya Mungu. Naona somo lenyewe ni complex, ni pana kidogo, na kila wakati linategemea mkufunzi anapotaka ku narrow in, kuzingatia mambo fulani, lakini kama nilivyosema, kwa kweli ni somo pana juu ya mjane au mgane, watu ambao wameondokewa na mwenzi yule wa maisha. Kwa jumla, tabia ya Mungu, maana ndio hapa swali lilikuwa inakaa, tabia ya Mungu ni ya kutaka kuishi katika ushirika. Yaani, na Mungu mwenyewe alipokaa yeye mwenyewe roho yake ilivyokuwa imetawaliwa katika utando wa bahari, aliona hiyo haifai, anahitaji kuja kuingia katika ushirika. Ndio akaanza ule uumbaji, akafanya uumbaji, lakini ultimately alikuwa anakusudia huyu mtu awe mshirika wake, mfanyaji pamoja naye. Ndio pale wakati mwingine tunajisahau kujua thamani yetu, yani Mungu alivyotupa thamani kubwa. Yani alitaka awe na mshirika, mtu wa kufanya naye, na akasema basi na tumfanye mtu tutakayekuwa tunafanana. Sasa kuna maswali mengi juu ya kufanana kwetu na Mungu, tunafanana nini, lakini mengine ni ule ujuzi au kutawala, kutiisha nchi pale anamwagiza Adam, basi nenda ukatawale nchi hiyo, vitu vyote nimekukabidhi we, nenda ukatawale. Lakini principle kubwa, narudia tena, tabia ya Mungu ni kutaka kuishi katika ushirika, na ndio maana katika siku ile ya sita alipomuumba Adam peke yake pale, baadaye akajirekebisha, akajisahihisha, akajiboreshea uumbaji wake. Anasema si vyema huyu mtu awe peke yake. Kwa hiyo chanzo tunalipata hapa ni kutoka wazo la Mungu kwamba mtu kukaa peke yake sio kitu sahihi. Hiyo ndio tabia ya Mungu, anataka watu wakae in partnership, waweze kusocialize, waweze kuwa pamoja. Kwa hiyo hapa tunaanza kupata concept nzima. Tunazungumzia sasa wajane, lakini tunazungumzia concept nzima ya ndoa ambayo Mungu aliona si vyema huyo mtu awe peke yake, atamfanyia msaidizi wa kufanana naye kama sisi pia tulivyofanana na yeye Mungu. Sasa hapa kuwa usaidizi au kuna changamoto, mambo mengi katika uelewa wetu.
Kwamba huyu msaidizi role yake hasa iko mahali gani? Je, msaidizi katika culture mbalimbali anakuwaje? Je, msaidizi kwenye karne kama ya sasa anatakiwa au atakuwa katika ana play role gani? Hivi ni vipengele tunahitaji kuzingatia, na tujue ya kwamba tunapotembea katika imani kila siku, na sisi kama waamini na katika imani na kanisa, we evolve, yani tunaendelea kukua, tunaendelea kuenda mbele, tunakwenda. Hata Mungu anajifunua katika nyakati alivyojifunua wakati wa Agano la Kale tofauti wa Agano Jipya akiwepo, na wakati sasa wa Roho. Kwa hiyo tujue kuna evolvement. Kwa hiyo haya mambo alivyoona au nafasi anayo play, ana role ambayo ana play msaidizi kwa concept za tamaduni labda za zamani au za mahali fulani, inawezekana ikawa pia tofauti kidogo na huko, lakini the whole thing tunaweza kusema kwamba mawazo ya Mungu ya kwanza tunaweza tukashika kwamba Mungu anaona mwanadamu haimpasi kuwa peke yake. Sasa kipengele tunachokuja hapa, kumbe anampatia mtu, bahati mbaya yule mtu hawafi pamoja, yani hakuna tarehe wataishi pamoja. Sasa kwenye zile liturgy za ndoa waambia till death us parted, yani mpaka kifo kinapotutenga, utenganifu pale kinapotenga. Sasa hapa tunafikia kwenye hilo wazo, mtu anapotengwa na yule mwenzi, sasa pale ilionekana si vyema. Sasa labda niache hapo kwamba kwa sehemu ya kwanza ni hiyo, Mungu anataka mtu akae na ushirika, ushirika pamoja na yeye, ushirika mtu na mtu mwenzake. Kwa hiyo katika namna hii ni mtu, hii jamii ya kike na ya kiume. Sasa tunapozungumzia sijui niende kidogo alafu tutakwenda tena swali.
Amen. Yep, sawa. Mm-hmm.
Utanipa dakika moja?
Yep, nakupeleka moja. Endelea.
Sasa hii kuwa mjane au mgane ni experience ambayo mwanadamu anaipitia, na kuna mambo mengi sisi wanadamu huwa tunaweza tukayamudu au tukayafanya vizuri pale tutapokuwa tumejifunza. Ndio maana tunapata elimu ya mambo mbalimbali kutuandaa kuwa tayari kukabiliana na mazingira ya maisha fulani. Kwa hiyo elimu tunazopata zinataka tukabiliana. Sasa pamoja na mambo haya ambayo elimu huwa inatusaidia kutuandaa, lakini kuna mambo katika maisha mtu hawezi kujifunza katika elimu ya kiakili, ila yanamkuta katika maisha, na hapo ana experience yeye mwenye kujifunza kwa kuexperience, kwamba unafika hapo mahali lazima wewe ndio unaanza kuexperience. Tena hapa niseme mfano mmoja. Wakati mwingine hata wanandoa wanapokuwa wachanga ndio wameoana, alafu wamepata mtoto, kweli watakuwa wamesikia hadithi nyingi, lakini wanapoanza wao kulea, they make their own experience, ndio mnaanza ku-experience hata kama kuna maelezo gani. Kwa hiyo pale mnaanza ku experience wenyewe. Na mjane au mgane anapofiwa, pamoja na nadharia na kusikia kwamba hayo matukio yaliwahi kutokea kwa wengine, lakini ana make experience yake yeye mwenyewe. Hilo ni jambo mojawapo. Mtu ni lazima kujifunza kwake ni kwa kuexperience, yaani unajifunza kwa practice au unajifunza kwa vitendo wakati lilipotokea. Bahati nzuri Mungu alituandaa, labda hiyo ndiyo tabia ingine ya Mungu, alituandaa mapema kwamba kuna mambo tunatakiwa tujifunze katika jambo lenyewe linapotokea. Kwa hiyo alituwekea kitu, bahati mbaya sikuweza, sijui neno zuri la Kiswahili, lakini kwamba kuna kitu kinaitwa vicarious learning au vicarious experience, yani kuna hali fulani ya ndani ya mtu. Ni kama vile mtoto. Mtoto tunafikiri anajifunza akizaliwa. No, mtoto anajifunza tangu akiwa tumboni kwa mama, anajifunza. Sasa kule kujifunza kwa mtoto, hiyo hali tunaita ndio vicarious, yaani yeye anajifunza kutoka mtu mwingine. Feelings za mama yeye ndio anafeel, mazungumzo anayofanya mama yule mtoto ndio anasikia. Kwa hiyo huwa ndio mahali pake pa kwanza pa kujifunza. Anapotoka ndani ya mama, tumbo la mama, pale ndio anaanza experience kwake yeye mwenyewe. Sasa hii kujifunza kwa namna ya vicarious learning na vicarious experience, hii huwa tunajifunza kwa kuangalia, yani tunachukua kutoka mtu mwingine. Yani hata hiyo huzuni au misiba, kwamba mtu sasa umefiwa alafu unajisikia kuwa na huzuni, ni kwa kuwa tumewaona wengine wamefiwa, alafu wewe unakuwa tunaitwa vicarious thrill, unakuwa na thrill. Yani kama unapokwenda kwenye movie unamwangalia hero fulani anafanya jambo, alafu nawe unajisikia kama ndio yeye yule. Akipigwa na wewe unasikia kama maumivu, akipata furaha na wewe ndio unakuwa unaungana naye. Sasa ile hiyo kujifunza kwa namna hiyo ni tunaita ni vicarious. Kwa hiyo sasa tunajifunza wakati mwingine maumivu, yani na hizi learning tumesema moja ni thrill, nyingine vicarious trauma, alafu kuna nyingine ni vicarious pleasure. Zote hizi tunajifunza, yani furaha au trauma, mambo ya kutukabili, au thrill, yani to thrill, tunajifunza kwa kupitia wengine. Lakini inapokuja kwa wetu wenyewe ndio tunaanza kuexperience na kupata ule hali ya uhalisia. Labda nirudi basi hapo baadaye itatusaidia tu, nitaka kuanzia hapo. Lakini Mungu ni mwenye tabia ya kutaka mtu asiishi yeye mwenyewe alivyo, anatakiwa aishi na mtu mwingine. Sasa yanapotokea sasa yule mwingine ambaye alikuwa awe naye amekatika, huyu anaanza kujifunza jambo lingine au kuanza kuexperience kitu kingine katika maisha.
Wow. Asante sana katika hicho. Na kwa kweli imetupeleka katika sehemu ya swali ambalo tulikuwa tunajua tutaleta muda gani. Kwenye hii sehemu ya mtu kujifunza kuadapt kwenye namna nyingine na kwenda katika namna, kila mtu anapita katika uchungu wa namna tofauti, lakini katika zile stages mwalivyofundisha last week kuna kisehemu na tunaenda kimaandiko. So ukiangalia kitabu cha Luka 2, naomba tuende pamoja. Luka 2:36 mpaka 38. Luka 2 36 mpaka 38, tutasoma kalivyoandikwa. Kitabu cha Luka hicho. Palikuwa na nabii mke jina lake Ana binti Fanueli wa kabila la Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi. Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya wanawali wake. Then ikatokea nini? Naye sasa hivi ni mjane wa miaka 84. Haondoki katika hekalu ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Huyu alitokea saa ile ile akamshukuru Mungu na wote waliokuwa wakitarajia ukombozi katika Yerusalemu, akawatolea habari zake. Sasa huyu ni mjane ambaye baada ya kuwa mjane, maandiko yanasema kwamba alikuwa anashinda tu katika ile sinagogi ama katika ile kanisa. Biblia inataka kutuambia nini sasa katika hali kama hii kuhusu ujane kibiblia, kwamba namna gani kwamba huzuni, kwa mfano kumpoteza mwenzi, je, inamaanisha kwamba sasa ni fursa? Tutumie neno fursa ili tuchokoze hapo. Ni fursa ya mtu kukua kiroho baada ya kupata kikwazo hiki, ama tofauti? Nakumbuka maandiko yanasema kwamba huyu alikuwa ni nabii. Sasa sijui kama tumizi la palikuwa na nabii mke, iliona ni neno nabii mke, jina lake Ana. Je, anaitwa nabii mke kwa sababu mumewe alikuwa nabii, kama tunavyosema mama mchungaji kwa sababu mumewe ni mchungaji, ama yeye mwenyewe tu alikuwa nabii? Na kwa nini imekuwa Biblia inasema kwamba baada ya mumewe kuondoka, sasa yeye anashinda tu pale, anasali na sali na kusali. Je, kifo chake kile kuondoka na mumewe kimempa sasa nafasi ya kukua kiroho baada ya kupata kikwazo, ama ni hali tofauti? Labda ni zile stages ambazo alikuwa anazungumza mwalimu last week kwamba yuko kwenye depression labda.
Umeionaje hii?
Haya, labda mimi lakini baadaye nadhani wote tunachangia mawazo nadhani.
Ndio, absolutely. Yeah. Nitakaribisha na audience. Nilikuwa nimeona umefika hiyo sehemu nikasema ngoja nitembee nawe tena hapo kidogo.
Okay. Sasa hii ya ujane sasa ndio maana kuna Paulo anajaribu kuweka parameters za ujane. Kwa Paulo anapozungumza na Timotheo anazungumzia kuna ujane wa kweli. Sasa hiyo ni kitendawili labda, yani wale walio wajane kweli kweli. Sasa kwenye definition ya wajane kweli kweli, huyo mjane ni lazima awe above 60 years old. Yani kuna wajane sasa, mtu akiwa labda wameoana juzi miaka miwili mitatu, mwenzake kaondoka, mtu bado wako wote wako vijana. Huyu katika concept ya Paulo, huyu hajafikia level ya kuwa mjane kweli kweli, bado anaishi katika. Sasa ndo nikasema hii ni issue ya ndoa. Ndoa kuna mambo mengi, na jambo moja halizungumzi sana, labda ni jambo la sexology. Ni kifungo kimoja kinachokuwa katika ndoa. Kwa hiyo sasa kama amekaa huyu amekuja kuwa ameondokewa na mwenzake akiwa na umri wa miaka 60 kupanda, hii kipengele au mahali pa sexology katika ndoa, nguvu yake inakuwa na nani hii ya tofauti. Paulo katika jambo hilo sasa tunazungumzia juu ya uchaji au utawa na ndoa. Ndio maana Paulo mahali fulani anasema basi pengine mtu akitaka kuwa mhudumu, sasa maana mmesema huyu unabii ndio nakuja katika wazo. Kuwa katika uhudumu, Paulo anasema ni vizuri labda mtu akakaa baugumba. Sijui baugumba nayo ni neno sawasawa. Akakaa mwenyewe inakuwa vizuri. Ndio maana mapadri wenzetu wa Roma wale watawa na mapadri wanakuwa na celibacy kwamba mambo ya ndoa hamna. Kwa sababu gani? Kipengele hatukidiskasi ya juu ya sexology kinavyokuja kutoa au kumfanya mtu wakati mwingine asiwe kikamilifu katika huduma. Lakini hawa wajane sasa, tunajua huyu mzee mjane, fedha ni wa kike au wa kiume, anapopita katika umri fulani, hii kama ni experience za hiyo maisha anakuwa amezivuka. Hata trigger au vichocheo ambao vinavyokuwa wakati mwingine vinatuchochea kureact au kufanya kwa namna fulani na kutake responsibility ya wewe na mwenzako, navyo vinakuwa vinabeba sura nyingine baada ya kuexperience maisha yale ya pamoja. Kwa hiyo anazungumzia isifanywe haraka kuwatambua, maana wajane katika Biblia walitakiwa wawe listed, lazima muwalist, muwaweke kwenye orodha ili waweze kuhudumiwa. Sasa Paulo anawaambia Timotheo wasifanye haraka ya kuweka wajane orodha katika orodha ya wajane kama hawajafikia level ya kuwa wajane kweli kweli. Wajane kweli kweli ndio hao ambao walipita wanapitiliza muda. Sasa kwamba swali lako, narudi hapo Brother Jerry ulikozungumzia. Je, anaanza kuwa hii kwamba sasa nabii kwa sababu sasa amekuwa ile kuwa peke yake ndo kunampa fursa au namna gani? Hapana, manabii walikuwepo, manabii wapo, huyu Ana yupo, lakini walikuwepo kina Debora, walikuwa wapo manabii, unaweza kuwa cite katika maandiko matakatifu. Lakini hawa watu, hata yule mzee, hii passage tuliyosoma hapa sio huyu mama tu, nyuma yake pia kunaelezwa hata yule mzee wa kiume ambaye alikaa sasa akafurahi kumuona Bwana Yesu, kwamba Bwana Yesu sasa amefika, akaweza kumpokea. Ni kwa kuwa naye alikuwa ni mgame, huyu ni mgame. Kwa hiyo mjane au mgame inakuwa ni rahisi kwake kudevote maisha yake katika huduma. Nimesema ndoa yanahitaji devotion, lazima ujidevote. Ukiingia kwenye ndoa una devote. Sasa kudevote katika huduma na kudevote katika ndoa, wakati mwingine kuna vipingamizi vyake au migogoro yake. Ndio maana kwamba sasa huyu akiwa kwamba msukumo wa devotion kwenye ndoa utakuwa umekatwa kwa sababu mwenzake hayupo, is most likely yeye anaweza akaja kujidevote katika huduma ya Bwana, yani kukaa kama hivyo walikaa kanisani siku zote wako pale. Lakini kwa unabii, manabii Miriam alikuwa nani? Alikuwa nawe nabii yule dadake Musa, naye ni nabii, wako manabii wengi. Lakini mahali pao inaweza ikawa ni tofauti kidogo na hawa manabii ambao baada ya kuwa wenyewe wanaishi peke au wanaishi baugumba, wanaingia katika huduma na kuzama moja kwa moja. Labda Paulo tu ndio mwenyewe kwa kuwa naye aliamua kwamba bora kuishi kabisa hayo maisha ya celibacy ili kuweza kujitoa devotion yake katika huduma kuliko baadaye kuja kuigawanya kwenye huduma na kule kwenye familia.
Amen. Amen. Asante sana, asante sana. Tumeanza vizuri kabisa na nitakaribisha sasa audience. Naona kuna watu zaidi ya almost 50 ambao tuko mbashara, tuko live kwa siku ya leo. Hebu tuendelee katika hii point ya mwisho ambayo imetoka kuzungumzwa hapo, ambayo tumeitoa katika Luka 2:36. Unafikiri kwamba yule nabii Ana ametamkwa pale, labda unaweza ukatoa mifano mingine ambayo unaweza ukawa nayo, labda sio Ana peke yake, lakini unafikiri kwamba kwa wanawake wengi yule ujane unamsukuma sasa kuingia zaidi kwa Mungu? Ni therapy ama ni basi tu inakuwa hivyo kwamba sasa ana huo muda?
Narudi nyuma kidogo, ndio maana niligusa kwenye ndoa. As human beings sisi tuna desires, desire, yani tuna niite utashi au we desire things. Mojawapo katika ndoa ndio hiyo, tuna desire, yani sex ni desire mojawapo inakuwa huko. Lakini baada ya muda huyu akikaa kama amepita huo umri, ile desire inakuwa imeshuka. Kwa hiyo na nimesema, nimetumia neno kunahitaji devotion. Devotion kama inaingiliwa na desire ya mambo mengine mbalimbali ambazo kama mtu bado ni kijana, hizo desire zinamvuta huku na kule, inakuwa vigumu kujidevote kikamilifu katika huduma. Sasa hawa wamefika umri ambayo hizi desire zinazowasumbua vijana wao ni kama washaanza kuzi overcome. Whether atakaa hata kama asingekuwa mjane, bado lipuko yake au nguvu ya zile desire zinakuwa zimepungua mahali fulani. Kwa hiyo anaweza akaconcentrate au akafanya devotion katika huduma katika namna tofauti na yule ambayo bado ana desire ya mambo mengi zinaendelea kumsukuma.
Amen. Amen. Asante sana. Haya, dakika pause kwako, nije kwa audience ambao tupo katika line. Karibu tuendelee kuchangia hilo. Mwalimu ana utajiri wa lugha pia. Umeanza kujifunza baadhi ya maneno kwa siku. Umesikia bagumba, umesikia neno celibacy likitamkwa mara kwa mara. Hii ni ile hali ya mtu kwamba amefika umri ambapo anaweza sustain, anaweza kakaa kwa muda mrefu bila kushiriki tendo la ndoa. Kwa hivyo tunasema kwamba amefika katika, kwa hiyo ule msukumo wa kusema kwamba anataka kaolewe, anataka kufanya kitu kingine kutokana na umri kisayansi unakuwa umepungua. Ndio point ambayo alikuwa anazungumza pale kwenye ule ubagumba celibacy. Tuendelee. Angalia simu yako, bonyeza alama nyota nambari 6. Topic ambayo tunatembea nayo kwa sasa hivi ni title ile ya wagane na wajane. Mgane ni mwanaume ambaye amefiwa na mwenza, mjane ni mwanamke ambaye amefiwa na mwenza. Karibu kama una swali, kama una point ya kuchangia, tuendelee katika yale ambayo umeweza kusikia sasa hivi ama katika yale ambayo umeyasikia wiki jana katika sehemu ya kwanza. Tukupata nafasi ya maswali siku ile. Angalia simu yako, bonyeza alama nyota nambari 6, jitambulishe jina pale ulipo, and then utakuwa hewani kwa dakika 2. Karibu. Kama unazungumza na sija ku acknowledge, inawezekana unazungumza katika mute. Angalia tena simu yako, utabonyeza alama ya nyota nambari 6. Leo tupo kimdahalo zaidi. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu dada Mese.
Amina. Asante kaka Jerry, pia asante Profesa Jerry kwa kutuanzia mdahalo. Mungu akubariki sana. Naomba Jerry unisaidie, kaka Jerry, samahani, unisaidie kusoma ile ambayo Profesa ameitamka katika ile Timotheo wa kwanza 5 kuanzia mstari wa 3 mpaka wa 6. Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 3 mpaka wa 6.
Amen. Timotheo kwanza 5:3 mpaka 6 nitasoma kama ilivyoandikwa. Basi yeye aliye mjane kweli kweli ameachwa peke yake, na huyo amemweka Mungu tumaini lake, naye hudumu katika maombi na sala mchana na usiku. Bali yeye asiyejizuia nafsi yake amekufa ingawa yu hai. Mstari wa 7, mambo hayo pia uyaagize ili yasiwe na lawama. Lakini mtu yoyote asiyewatunza walio wake, yani wale wa nyumbani mwake hasa, ameikana imani, tena, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Mstari wa 8. Tusome mpaka 8 mpaka 9, samahani.
Amina, endelea mpaka 9. Amina.
Mstari wa 9 unasema mjane asiandikwe isipokuwa umri wake amepata miaka 60, naye amekuwa mke wa mtu mmoja. Tarudia, sehemu ni muhimu. Mjane asiandikwe, kimaanisha kwamba asiitwe mjane, isipokuwa umri wake amepata miaka 60, naye amekuwa mke wa mtu mmoja. Aha. Karibu dada Mese.
Amina. Ukiona hapo kwamba ametuambia kwamba yani kama mtu anaweza kukaa bila kuolewa, kwamba ukishakuwa mjane ukaamua kuweza kukaa, basi inakuwa kwamba una uwezo mkubwa wa wewe kubaki kuwa ni mtu wa maombi, kuwa ni mtu wa sala na kuwa ni mtu ambaye unamtumikia Mungu. Kama ni mtu ambayo chimbuko lako ni la kiroho, inakuwa ni rahisi kwa sababu unakuwa sasa hauna kingine chochote ambacho kinakuchukulia muda isipokuwa wewe kuwa na muda na Mungu. Kwa hiyo unakuta kwamba ni rahisi kwa mjane ambaye umri umekwenda au mgane ambaye umri umekwenda kuweza kuweka, naweza kusema kwamba ile muda uliobaki katika utumishi anaweza kumtumikia Mungu kwa hali hiyo. Lakini kwa yule ambaye bado ni kijana, kama maneno ya Mungu yanavyotuambia, ambaye yuko chini ya miaka, kwa sababu kuna wengine wako chini ya miaka 60 lakini wanaamua sasa na wenyewe kukaa katika kumtumikia Mungu, hawataki kuolewa, japokuwa ndio nasema kwamba mjane mpaka awe na miaka 60. Unakuta kuna wengine wako na umri mdogo, lakini pamoja na hayo, au unaweza kukuta changamoto mbalimbali ambazo wamepitia katika maisha, wameamua kukaa bila kuolewa. Sasa najua kwamba hao hawataitwa wajane mpaka wafike miaka 60. Sasa sijui hao mtawaweka katika kategori gani, kama yeye akiamua kwamba pamoja kwamba mi bado ni kijana, lakini mnaamua sasa kumtumikia Mungu na kukaa katika Mungu na kuifanya kazi ya Mungu na sitataka kuolewa tena. Sasa huyo sijui utamweka wapi, kwa sababu tumeambiwa kwamba msimuite mjane bado, kwa sababu bado yuko kijana. Sijui kama nimeeleweka.
Asante sana. Nakusikiza vizuri kabisa, pamoja na maelezo marefu, lakini naweza nikafinya hapo kwamba muuliza swali anataka kujua kama hajafika miaka 60, mwenzake ameondoka, mwanamke huyo, mumewe amefariki na hajaamua ama hajafikiria kuolewa tena, afanya vitu vingine labda kiroho na kadhalika, huyu mtu tumwite mjane ama si mjane? Na kabla sijaenda kwa ambaye nimesimama naye katika studio leo wa jina, labda nikaribishe kwanza mtu mwingine, sababu naona watu kidogo wengi hapa. Hebu tukaribishe kujadili hili. Alama nyota namba 6 utakuwa hewani, jina la kwanza pale ulipo. Ulikuwa unafahamu, inawezekana wengi wenu kabla ya kipindi ama kabla ya swali hili, mjane ni yule ambaye amefiwa na mumewe na hajaolewa tena. Mwenye swali anasema kwamba tumwiteje huyo mtu ambaye hajafika miaka 60?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu nafikiri Mwalimu Sofia huyu.
Amen, amen.
Amen, amen, amen. Kwanza asante sana Profesa Jerry kwa kuendesha mdahalo vizuri na watu wote waliochangia. Mimi nilikuwa ninadhani kwa mawazo yangu tu, mimi sijaangalia kwenye neno lolote kwenye Bible, lakini yaani mawazo yangu binafsi ni kwamba kama profesa alivyosema kuwa mtu akishafikisha miaka 60 ndo anajulikana ni mjane, lakini kama mtu alivyouliza Messi ya kwamba yuko chini ya miaka 60, pengine ana miaka 40, 40 na kitu, 30 na kitu, alafu amefiwa na mume. Kumbuka huyo mwanamke aliolewa akiwa na miaka pengine 18, hajui maisha ya kuishi single, hajui maisha ya kuishi mwenyewe, toka anakuwa ujana wake wote yuko na mume, alafu anakuja kufiwa akiwa chini ya miaka 60, alafu anajifariji anasema ya kwamba hataki kuolewa, ameamua tu kuishi maisha yamtumikie Mungu. Kwanza mimi nashauri inabidi akapate counseling kwa watu wakubwa wanaomzunguka, aidha familia, kama ni mpendwa, pengine wachungaji au pengine wazazi au hata marafiki ambao wamekuwa kwenye ndoa kwa muda mrefu, wamsaidie tu kwanza counseling au ushauri wa yani wa kiakili na vitu kadha wa kadha. Unless otherwise ukiniambia ya kwamba aliolewa akiwa na miaka 45 au 50, ameshakaa mwenyewe, baadaye akaja akaolewa, afu baadaye anakuja anafiwa, mimi ninadhani anaweza akamudu. Lakini kama aliolewa akiwa na umri mdogo, usichana wake wote amekuwa na mume ndani, na leo anafiwa na miaka 38, 40, 43, afu akajifariji atabaki mwenyewe, sidhani. Ndio ile kama alivyosema hapo profesa kwamba kuna uwezekano kabisa wa kuwaka tamaa, kuna uwezekano kabisa wa kufanya vitu ambavyo pengine havikutegemewa. Lakini pia mimi nilikuwa nina swali kwa profesa. Profesa amesema ya kwamba eti mtu anaweza yani mtu ambaye anakuwa na yani anakuwa anawaka tamaa ni yule ambaye pengine mwenye umri mdogo. Samahani kwa kuliongea kidogo, mimi nataka unisaidie. Sijaona kwenye Biblia, lakini tu niliona tu Ibrahimu aliweza kupata uzao akiwa na miaka ile, akaingia na ule binti akapata mtoto. Na bado tunaona hata leo unakuta pengine wazee wa miaka 90 labda au 100 wanaoa watoto wa miaka 35 au 40. Sasa au pengine unakuta mama labda wa miaka 70 anaolewa na kijana wa miaka 25 au 30. Sasa hii imekaaje Profesa, tusaidie kwanza. Mimi kidogo hapo ndo nimechanganyikiwa hapo.
Haya, kwa swali lako nitatoka kidogo na sitatoka kidogo, maana sijui nilitahadharisha kwamba somo letu hili huwezi kuiweka mbali ishu ya ndoa.
Amen.
Ehe. Sasa katika ishu ya ndoa kuna mambo mengine huwa hayajadiliwi, hasa Wakristo hatuyajadili, wasaikolojia wanayajadili kidogo. Sasa moja ni hiyo niliyosema, elimu ya sex na nguvu yake katika maisha ya wale wahusika. Hapo kuna taji. Sasa kwa swali kwanza, nianze kujibu kwanza swali kwamba sio kwamba hawatambuliwi kuwa sio wajane. Yoyote aliyofiwa na mume wake akabaki akawa mwenyewe, anasogelea akikaa miaka fulani anaanza kutambuliwa kama mjane. Anachoandika Paulo kwa Timotheo ni ile kwamba linatazamiwa kanisa liwe na orodha ya wajane. Kwa hiyo Paulo ndo anasema kabla hujamuweka kwenye orodha, na ile miaka 60 sio ndio hiyo punkt kabisa, kwamba 60 ni kama vile tunavyosema akishakuwa 60 mtu huyu ni mzee. Of course inaweza ikarange 65 au ikapanda ikashuka, yani, lakini umri fulani tuna determine au tunaufikiria kwamba huu sasa mtu ameingia stage fulani. Kwa hiyo wanafikiri kwamba akishakuwa kwenye miaka 60 na wamemuobserve, ukisoma lile neno pale linaendelea Kwamba pengine alikaa na ndoa yake ni moja, yaani baada ya kufiwa hakushughulika tena na kutaka kuolewa, ameendelea. Kwa hiyo sasa zile human desires, zile desire ambayo zina misukumo yake inawezekana ikawa imepungua au kuisha, pengine haishi, lakini inakuwa imepungua. Sasa kwamba huyu anaweza akakaa imara katika huduma au la, kuna jambo lingine tunaliangalia katika ndoa, motivation ya ndoa. Yani watu wanapokwenda, watu seme, lakini kwa nini unakwenda kuoa au kuolewa? Kuna motive. Motive gani? Motive moja pengine ni tamaduni. Inaweza kwamba ikawa kwamba ukiwa umeolewa, umeoa, you are secure, unapata secure. Kwa hiyo watu wanaolewa kupata kama secure, kuwa secured. Haya, wengine ni hizo kwamba kwa kuwa umeolewa basi unaweza kujigovern katika hizi desire zako. Sasa usiwe unaondoka huku na huku na kitu kama hiyo, inakugovern kwa namna fulani. Kwa hiyo sasa zile experience tunafikia huyu mtu akisha, regardless ya motive yake, ameingia katika ndoa. Sasa akiingia kwenye ndoa, tumesema kuna mambo ya kujifunza through kuishi, yaani unapitia kwenye maisha ndio unajifunza. Sasa hatujui katika mjane yupi amepata experience gani alipokuwa akiishi na ndoa kabla ya mwenzake kuondoka. Hiyo nayo ina mahali ya mtu kufanya decision kwamba sasa nataka niolewe tena au kama haya niliyopitia mimi sina haja nayo tena. Sasa hapo umri utanani. Na nilifurahi ulipotaja habari ya counseling hapa kanisa. Wakati mwingine ndio mahali kidogo tumeregea kwa kweli kwenye counseling za wanandoa, bado kidogo hatujaingia deep. Tunatakiwa tu tushauri, yaani mtu awe tayari na kuona mbele kwamba circumstances zikitokea hivi basi mimi nimekaa hivi, lakini kama inaweza kutokea kumbe imeondoa ile security iliyomfanya motive wake ya kuingia kwenye ndoa, huyo mtu sasa anaweza ama atake kurudi kwenye ndoa haraka au asirudi tena kwenye ndoa haraka, regardless ya umri wake huko mahali gani. Kwa hiyo nitarudi pale nyuma kwa swali ambalo lilivyokuwa exposed kwetu vizuri kwamba Mungu hasa anataka nini? Yeye Mungu anataka ule ushirika, watu tukae katika ushirika, katika kusaidiana. Anapoondoka sasa pale sikuitaja hiyo tabia nyingine ya Mungu. Tabia ya Mungu kwa kuwa huwa anataka akae katika ushirika, na wewe utakuwa huna mtu mshirika, ulijitoa kuwa na mshirika, sasa yule mshirika hayupo. Ndio maana Mungu anasimama kama mbadala. Ndio anasema kwamba yeye ni mume wa wajane au baba wa yatima. Kwa hiyo yeye anakuwa anabeba cheo, role ya kukaa badala ya, kwa sababu anajua kabisa huyu kwa kuondokewa na huyu kuna kitu kitakuwa kina miss, na wakati mwingine kikimiss hakiwezi kuwa fulfilled kirahisi na mtu mwingine, ila Mungu kwa njia ya Roho Mtakatifu, kwa kuwa anatujua hata mawazo yetu, silka zetu, utashi wetu, basi yeye akiwa mbadala anaweza kuquench au kukata kiu fulani ambazo pengine zilikuwepo kwa huyu mtu. Kwa hiyo yeye anakuja kusimama mbadala. Kwa hiyo pamoja kwamba anataka kuwa ushirika, lakini wakati mwingi anakuja kuwa mbadala.
Amen. Amen. Asante sana, asante sana katika hilo, na nitarudi kwa muuliza swali wa awali katika swali lake, lakini katika mistari ambayo nimesoma na muda najua unatukamata hapa, na kuna wachungaji wengine katika line, naomba msiwe shy kujaribisha kuchangia hili. Kitu kingine ambacho tumeweza kujifunza katika Timotheo wa kwanza 5 ni umri gani according to mwandishi ni mjane ameitwa kweli kweli. Ukishuka chini kidogo kwenye mstari ule wa 11 na kuendelea, acha tuanzie mstari wa 10 kwamba mjane ni nani. Anasema naye ameshuhudiwa kwa matendo mema, Ikiwa nini? Akiwa amelea watoto, ikiwa amekaribisha wageni, ikiwa ameosha watakatifu miguu, ikiwa amesaidia wateswao, ikiwa amefuata kwa bidii kila tendo jema. Tena akasema ifuatayo 11 pale, bali wajane walio vijana ukatae kuandika hao, maana wakizidiwa na tamaa kinyume na Kristo wataka kuolewa. Kwa hiyo kuna hiyo window hapo, na ukirudi kule juu katika mistari ambayo alikuwa ameanza nayo mtumishi wa Mungu Dada Mese, kuna mstari ambao alikuwa amezungumza mtu gani ambaye hutakiwi kumhesabu kama mjane, na kuna lawama ama laana inaweza katoka pale. Kwa nikaribishe mtumishi mwingine kuangalia hili andiko kuanzia mstari wa 11 pale. Naona kuna wachungaji kama sita katika line hapa.
Samani niweke kitu kidogo sawa.
Sawa, nikupe kama dakika 2 kwa sababu ya muda.
Mjane akishafiwa mtu yeye atakuwa ni mjane. Ndio maana kule anamtaja mjane kweli kweli. Sasa kama wana hiyo ni kategori sasa ingine. Kwa hiyo kutambuliwa watu kama ni mjane tunatambua, lakini kwa kanisa lile la kwanza walikuwa wajane lazima wawe wanawekwa orodha, wajane wetu hii. Sasa hawezi kuwekwa kwenye orodha mpaka awe amefikia hiyo level. Kwa hiyo ujane wake mpaka afikie hiyo level.
Ya miaka 60 sasa. Okay. Haya. Kuna mwingine anataka kuchangia katika hilo? Angalia simu yako, bonyeza alama nyota nambari 6.
Bwana Yesu
Tamani
Bwana Yesu asifiwe.
asifiwe.
kuwasikia wengine mna. Aha, that's very good.
Samahani Bwana Yesu.
Amen, amen. Nimemsikia mtumishi wa Mungu mchungaji nani huyu? Mwakatumbula. Karibu.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen. Nahisi Profesa Jerry ameelezea vizuri sana. Ningependa kuongezea jambo kidogo hapo, ni kwamba kama alivyosema, mtu yote ambaye kafiwa na mume anatambulika kama mjane, lakini ile ilikuwa ni listi ya kanisa kwa ajili ya kuweza kuwatambua wajane ambao wanaweza kuwasaidia, na ndio maana wametoa kategori nyingi ya mjane ambaye ana fit kwenye kategori za sifa ya kanisa, kwa sababu kipindi hiko pia kanisa ilikuwa responsible ya wajane. Kuna baadhi ya sadaka zilikuwa zikitolewa kanisani, wajane wasiojiweza walikuwa wanapewa. Kwa hiyo ilikuwa ni kama wajibu wa kanisa kuangalia wajane. Kwa hiyo ilikuwa ni listi na kategori ya wajane ambao wanaweza kuingia. Kwa ndio maana akaanza pia hata pale juu kwa kuweza kuelezea kwamba kwanza kama ana ndugu zake, hata kama miaka 60, lakini kama ana ndugu, ana watoto wenye uwezo, inabidi wamsaidie mjane wao. Kwa hiyo ni mjane ambaye amesema anabaki akimtegemea Mungu tu, hana mtu mwingine wa kumsaidia, mwenye sifa hizi na hizi. Kwa hiyo walikuwa hawatoi wengine sio wajane. Mtu yote ambaye kafiwa na mume tu immediately anaingia kwenye kategori ya wajane kama alivyosema mtumishi wa Mungu profesa. Lakini hapa kanisa ilikuwa inaangalia watu ambao wanaingia kwenye list ya kuweza kuwasaidia. Mungu awabariki na asanteni sana.
Amen. Asante sana katika hilo. Nilikuwa nachelea kulileta kwa sababu najua muuliza swali alikuwa ameanzia pale. Ni mstari ambao unatatiza watu. Dada Mese pia nitakuja kwake kupata clarification. Ni mstari ambao unatatiza watu sana ukisikia swala la umri and then yale matumizi ya mjane kweli kweli. Ukiangalia katika maandiko ya Biblia ya Kiingereza wanaita widow indeed katika Timotheo ya kwanza 5:5. Kwa hiyo nimeshukuru mtumishi wa Mungu kwamba umeweza kupita hapo pia. Niende Connecticut. Dada Mese, tumekusogeza.
Amina, amina, asante kwa sababu nimeelewa kwamba bado ni mjane, lakini aja kama kanisa kuna kategori hapo wanawaweka wajane wengine ili kuweza kuwasaidia. Amina, asante.
Amen. Asante sana. Naenda Sofia aliweza kuchomeka swali lake pale, tumekusogeza.
Nimeelewa kidogo.
Amen.
Nitaendelea kuuliza kwa muda unavyoenda. Nina swali kidogo, lakini nitaendelea baadaye sababu profesa yupo, tunamwamini ni mtu makini, atatusaidia. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Asante sana. Amen, amen. Karibu Pastor Lily.
Amina. Mimi nina swali. Katika kanisa la kwanza walifanya hiyo walivyoita Paulo alivyosema kwamba mjane kwelikweli ni yule ambaye ana miaka 60.
Sasa swali langu linakuja, je, hii ilikuwa ni mapokeo au ni fundisho? Na kama ni mapokeo, je, inaweza kubadilishwa mjane kwelikweli akawa wa umri wa tofauti wa chini kidogo au la? Sijui kama swali langu lime.
Nasikika umeeleweka vizuri kabisa. Najaribisha kuelewa umefikiria hivyo kwa sababu unafikiri kuna distinction fulani, kuna benefit fulani ya mtu kuwa mjane kweli kweli versus mjane,
Hapana,
mpaka ufikirie kwamba inabidi ibadilishwe.
nataka kujua kama lilikuwa ni fundisho ambalo ni fundisho kama la kithiolojia, kama linaweza likabebwa likapelekwa kwenye mpaka katika karne hii, au lilikuwa ni mapokeo kwa sababu ya kipindi kile na wakati ule na muktadha wa wakati ule. Je, kwa muktadha wakati huu right now, kama ilikuwa ni mapokeo, kinaweza kikabadilishwa hicho ikawa kwamba sasa wote wawe considered labda kuanzia 45 years old and up.
Sawa sawa. Amen. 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 Asante sana. Aha, kwa sababu ya muda nitaenda kwa Dr. Mgwamba. Unasemaje katika hilo? Kwenye theolojia kwa mabuku yenu makubwa makubwa lilishakuja hilo kwamba tunaweza tukafanya dondoo somewhere.
It's both. Hilo kwa swali la najibu kwa swali la mchungaji Lilian. It's both. Moja ni custom au tamaduni ziliweka, lakini pia kwa kuwa tulizungumzia habari ya Mungu, hili ni jambo la Mungu, bado nalo ni liko kwenye kithiolojia. Tatizo letu kama kanisa au waamini ambao tunakaa katika mazingira mbalimbali na nyakati tofauti, wakati mwingine tunapoteza kutia mkazo, kufanya emphasis ya jambo fulani. Kuhudumia wajane ni jambo muhimu hata kwa kanisa la leo. Tunapaswa kuhudumia wajane na kuhudumia hata watoto yatima, destitutes wote, yani watu wahitaji, ni is responsibility ya kanisa.
Amen.
Na huwa anasema wakati fulani sisi tunapotoa sadaka, hasa sadaka ya 10% ile tunayokazia sana 10%, kanisa la leo kwa sehemu kubwa hawajui matumizi ya 10% ni nini katika kanisa, kwa sababu katika chanzo cha ukiondoa kwa kina Melkizedeki kina Abraham pale inapoanza, lakini baadaye kanisa li institute kwamba hawa wanaohitaji huduma ndiyo ile tunapotoa 10% inahitaji kwenda katika huduma, na Bible inatuelekeza kwamba hii huduma tunatakiwa katika ile 10% tunaipeleka kanisani. Kanisa litakuwa linaweza wenyewe kufanya, litakuwa na mipango yake kufanya. Mojawapo ndo hiyo, likawa na orodha, linaweka orodha. Sasa tusichanganye ile kuweka orodha na kuto kuweka orodha. Kutoka kuweka orodha ilikuwa ni utaratibu huo, katika wakati huo ulisaidia kwamba sisi bwana kwenye kanisa letu au waamini wetu hawa ndio tunao count. Na criteria tusibaki ile ya miaka 60 tu. Nimesema 60 kama range, yani umri hapa. Unajua tunasema mtu akiishi anaishi miaka 70, akijaliwa sana 80, sio actual yani 70 tap au 80 tap. Hiyo ni range, ni range katika umri huo tunafikiria mtu ananufaika au hanufaiki kwa namna fulani. Sasa ni kwamba tunachotakiwa huduma zile watu waweze wakapata. Nilikuwa nasemea juu ya 10%. Huwa ilitakiwa kwamba mwaka wa 7, yani, lakini hatufundishwi sasa hivi, kanisa halifundishi kwamba mtu anatakiwa atoe sadaka ya 10% kila mwaka, yani kwa miaka 6 mfululizo ipelekwe kanisani. Kanisa litakuwa na mipango yake, itakuwa hiyo mipango itakuwa ikitoa misaada kwa destitutes wote. Lakini ikifika mwaka wa 7 haitakiwi wewe msharika utoe fungu la kumi kupeleka kanisani. Wewe mwenyewe linakuja linatakiwa unakuzwa. Ilikuwa inadai kwa maandiko yanadai kwamba mwaka wa 7 ile 10% yako badala kuipeleka kanisani, hiyo wewe ndio utakao uwa reach out destitutes, ukatoe huduma kama kuna ombaomba, kama kuna nani, ile fungu la kumi lako lazima uwapelekee watu hao, sio lile mwenyewe upeleki kanisani, lakini unakabidhiwa wewe ule wajibu, badala kanisa linakufanyia wewe, na wewe unawajibika katika kufanya, yani kubeba ile responsibility wewe mwenyewe. Lakini sasa hivi hiyo huwa hatuna mkazo nayo, ni kama kitu kimepotea, lakini kipo katika maandiko.
Amen.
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 Mimi amen.
Asante sana katika hilo. Sasa langu Sofia, naomba univumilie, muda umekatika mama.
Amen.
Najua unajiandaa kuchomeka swali, lakini ruhusu nirudi kwanza Houston.
Sio swali, yani sekunde 30 tu, sio swali. Nilikuwa nataka ni hapo kwa profesa kwa amenigusa kidogo. Niendelee.
Sawa.
Amen. Sasa profesa, kanisa la leo, yani kwa kweli tuwe tu honest, tumesahau kabisa wajane. Unakuta sasa hivi kanisa ndo yani linategemea mjane alisapoti. Wana wageni wataenda kula kwa mjane, mchungaji anakwenda kwa mjane, kwa mjane, kwa mjane, badala ya kanisa kumsapoti mjane. Sasa hii tunaisaidiaje ukizingatia na sisi pale tuna chuo, tunaandaa wachungaji ili wakawe wachungaji ambao wataibua swala hili la wajane likasimama kama maelezo uliyoyatoa hayo saizi mazuri sana, lakini hayasikiki. Mimi ndo kwanza nakusikia hapa Profesa. Tunalisaidiaje kanisa? Maana tunapoteza baraka pale. Amen.
Amen.
Amen. Na hilo tutalisikia wiki ijayo tutakapokutana.
Hapa umeweka vizuri, tumechanganya.
Tutakutana wiki ijayo samahani, kwa sababu ya muda mtumishi. Kwa sababu ya muda najua unataka kulichangamkia, lakini kwa sababu ya muda inabidi tuweke nukta, tutuaze katika hicho.
Oh.
Lakini swali la mwisho lazima nirudi Houston kama nilivyosema. Kwa mweza swali dada yangu mchungaji Lilian Joseph tumekusogeza.
Ndiyo, asante, lakini ningependa maelezo zaidi but I'm okay, thank you.
Amen. Na tupate matokeo zaidi. Ni swali zuri, ni topic nzuri kwa kweli, tunamshukuru sana Mungu. Lakini kama kawaida yetu katika kipindi chetu huwa tunasimama na muda, na nikiangalia hapo muda umetutika mkono, kwa lazima kuweka nukta kwa siku ya leo. Cha kwanza nimshukuru tena na tena ambaye nimeweza kuwa naye studio kwa siku ya leo, mtumishi wa Mungu Dr. Jerry Mgwamba kutoka pale Houston, kwa kuweza kutusaidia kukaa katika mdahalo wa maswali ya siku ya leo kwa niaba ya mwalimu. Mwalimu tutakuwa naye tena wiki ijayo katika sehemu nyingine ya kipindi chetu. Kabla hatujaagana moja kwa moja, naomba basi nimkaribishe tena Reverend Dr. Absalom Nasua. Atakuwa na nafasi ya kutoa nasaha na kutualisha kipindi kwa sala ya jioni baada tu ya wenzetu kutoka Outreach Ministry kutangaza declaration yao. Mwakilishi wa Outreach, karibu.
Amen, amen, amen. Mungu akubariki sana sana Profesa kwa mchanganuo mzuri. Mimi nimebarikiwa sana. Na asante sana kaka Jerry kwa huo mwaliko. Basi sisi Outreach tunasimama na Injili ya Yohana sura ile ya 17 na mstari ule wa 21. Neno la Mungu linasema hivi: wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nawe wawe ndani yetu. Basi tutakwenda kuomba umoja na mshikamano katika kanisa la Kristo, katika nchi ya Marekani, katika steti yako, hata pale kanisa la nyumbani. Msi Mungu achilie umoja, mshikamano na kuchukuliana mizigo. Twende mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo
Baba,
Haleluya, Mungu aweza,
Nazareti,
katika jina la
Mungu mwenye nguvu,
Mungu uliye hai,
Yesu, asante kwa
keti mahali pa juu palipoinuka.
tunaomba umoja, mshikamano kwenye
E Bwana Baba, tunaleta
moja
kanisa la Marekani,
kanisa lako mbele yako e Bwana
kwenda kuomba
kanisa la Florida.
Mungu. Wewe ni Mungu ambao uliombea Baba umoja katika kanisa lako na wengine wote watakaokuamini Bwana wakawe na umoja, wakawe na mshikamano.
Baba, achilia mshikamano kwa wachungaji, kwa walimu, kwa wainjilisti, mitume, manabii, washirika. Baba, tunaomba
hai
Mungu, tukalie mamoja, tunaomba
umoja katika roho,
hivyo
umoja katika
moja katika imani,
imekuwa
kanisa, tunaomba umoja e Bwana Mungu wa rehema, Mungu mwenye nguvu, tushike
umoja katika ushauri, umoja katika kila shughuli inayoendelea kanisani.
kuwa na umoja
Mungu, tunatangaza umoja
tutuunganishe Bwana kwa kamba ya Roho Mtakatifu.
katika jina
katika Jina la Yesu, kwa damu ya Yesu tunafunga mafarakano,
Bwana, tukasimame katika nguvu ya umoja na mshikamano,
Moto na
tunafunga
Bwana,
ukuza
mipishano,
kasimame na
wawili
tunafunga migongano
pendeza kama kundi Bwana,
waweze
isitajwe kabisa kwenye mwili wa Kristo, bali
pamoja, maana Mungu tunaijaliza
jina la Yesu.
Mungu inuke Yesu, usimame utetee
furaha yako tunapokuwa kwa umoja na mshikamano.
Baba.
kanisa katika jina la Yesu Kristo.
Tunaomba Bwana kanisa lako likawe na umoja kwa utukufu wako Bwana.
Mungu tumeomba na kuamini. Amen, amen, amen. Asanteni sana. Karibu mtumishi wa Mungu Dr. Nasua, na Bwana atakubariki sana. Karibu.
Amen. Asante sana. Basi nichukue nafasi hii kulishukuru dawati zima la Bible Study chini ya Prisca Mungai Mshana, Jerry Mkony, Hilda Byabato, Jimmy Msemo na Alan kwa kazi kubwa na nzuri mnayoifanya.
Amen.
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 Amen, amen, amen.
Amen.
Amen. Jambo la pili, nichukue nafasi hii kumshukuru sana provost wetu wa chuo kwa jinsi ambavyo ameshiriki katika mdahalo wa leo pamoja na mwenyewe Jerry. Mungu akubariki sana provost pamoja na Jerry.
Amen, amen.
Amen, amen, amen.
Na jambo la tatu, nilipongeze dawati zima la Bible Study kwa jinsi ambavyo mmekuja na hii plan ya aina hii ya mdahalo. Naona hii ni kitu kizuri sana na naona kimetuchangamsha pia. Kwa Mungu akiwapa neema muendelee kukumbuka kitu kama hichi. Kwa kweli naona kimetubariki sana sana. Amen.
Amen, amen.
Amen. Basi baada hapo sasa nitoe baraka za mwisho. Mungu wetu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli na amini siku zote zimepitiwa na kuhakikishwa, awalinde na watunze na wafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Reverend Dr. Absalom Nasua kwa kutuongoza kwa nasaha na kutuonyesha kipindi kwa sala ya jioni. Kanisa nachukua nafasi kipekee kabisa kumshukuru tena provost wetu Wadina Mgwamba kwa kuwa kusimama nasi katika mdahalo wa siku ya leo, kama alivyosema mchungaji kiongozi, kipindi kwa kitofauti cha namna yake, na tumeona mapokeo yamekwenda vizuri. Kwa hivyo Mungu akijalia, nafikiri tutaweza kupata nafasi ya kuendelea na zoezi kama hili katika vipindi vya siku zijazo. Nichukue nafasi kuwashukuru wote ambao tupata nafasi ya kuuliza ama kuchangia maswali kwa siku ya leo, Dada Messi pale Connecticut, Mwalimu Sofia pale Florida, Mchungaji Mwakatumbula hapa Dallas, Mchungaji Lilian Joseph wa pale Houston, na kwa mara nyingine tena basi Dr. Jerry Mgwamba kwa kuweza kuwa pamoja kusaidiana katika kipindi cha siku ya leo. Katika laini pia tulipata nafasi ya kuona baadhi ya watumishi wengine hamjawasikia, lakini walikuwepo. Umeweza kumsikia Dr. Nasua, lakini alikuwepo hujamsikia Mchungaji Mangesho, na kuona mwinjilisti Dennis Msemo pale Mwanga Kilimanjaro, na kuona mtumishi wa Mungu Mwalimu Olivia Andrews wa pale New Jersey, Mwalimu Glory Shaw pale Arusha. Umeweza kumsikia Mchungaji Helen Joseph pale Houston, na umeweza kumsikia Mchungaji Mwakatumbula hapa Dallas. Lakini vile vile yule mmoja sikuandika jina lake kwa bahati mbaya kabla hajachomoka. Basi najua Mungu ameweza kumuona na kwa kweli tumefarijika sana sana kwa uwepo wenu. Naam, wiki ijayo panapo majaliwa tutakuwa tuna sehemu ya tatu.
You told me.
Tutakuwa na sehemu ya tatu ya kipindi chetu wiki ijayo, Mungu akijalia, tukutane pale. Utapata nafasi ya kupata recordings za vipindi vyote viwili, kipindi cha kwanza alichofundisha mtumishi wa Mungu Dr. Mlyuka, na kipindi cha leo ambacho tumeweza kuwa naye Dr. Mgwamba, na sehemu ile ya tatu na ya mwisho tegemea itakuwa wiki ijayo. Kwa hiyo tukutane huko. Na kuisha kipindi hiki ni mwendelezo vipindi vingine vinavyojija kwa hisani ya makanisa ya Umoja. Prayer Line itakuwa hewani kama kawaida 12 za asubuhi katika namba yetu ile ile ya Prayer Line. Sisi tutakuwa tena hewani wiki ijayo. Ukiangalia kalenda yako basi, kwa huku Marekani itakuwa ni tarehe 19 ya Februari, itakuwa ni 20 nyumbani kule East Africa. Sehemu ya nyingine ya kipindi hiki kikubwa kizuri katika yale ambayo amekuwa ameomba fundisho kwa mwaka huu, kipindi cha wagane na wajane. Kwa niaba basi ya dawati zima la Umoja Church Bible Study, dada Prisca Mungai Mshana, dada Hilda Byabato-Curry, Brother Jimmy Msemo, Brother Allen Mphuru, naitwa Jerry Mkony. Tuwatakie wote amani ya Bwana, tukutane tena kipindi vyetu vijavyo. Amen.
Amen. Amen. Amen.
Amen.